Kagera.
Hayo ni ya huko Karagwe, na sasa tuelekee mkoani Iringa ambapo Mahakama Kuu kanda ya Iringa imemtia hatiani mtuhumiwa wa mauaji ya aliyekuwa mwandishi wa habari wa Channel 10 mkoani humo, askari wa kikosi cha kutuliza ghasia Pacificus Simon kwa kosa la kuua bila kukusudia. Awali Mahakama Kuu ilitangaza kutoa hukumu ya kesi hiyo leo, lakini Jaji Paul Kiwelo anayesikiliza kesi hiyo amesema kuwa hukumu ya kesi hiyo itatolewa Julai 27 baada ya kupitia mapendekezo ya adhabu yaliyotolewa na upande wa jamhuri. Jaji Kiwelo amesema upande wa jamhuri umeshindwa kuthibitisha pasipo shaka kwamba mtuhumiwa aliua kwa kukusudia na hivyo ushahidi uliopelekwa mahakamani kuwa na mashaka.
Jaji huyo ameiambia mahakama kuwa upande wa mashtaka umeshindwa kuwapeleka mpiga picha wa gazeti la Mwananchi la Septemba mwaka 2012, aliyekuwa afisa upelelezi wa mkoa na aliyekuwa kamanda wa polisi wa mkoa huo ambao walikuwepo kwenye operesheni siku ya tukio. Kutokana na mapungufu hayo ya kisheria, Jaji Kiwelo amesema licha ya mahakama kumwona mshtakiwa Pacificus alifanya uzembe, lakini sheria inabadili shtaka lake kutoka kuwa kwa kukusudia hadi kuwa bila kukusudia baada ya upande wa mashtaka kushindwa kuthibitisha ushahidi wa kosa la kuwa kwa kukusudia. Kabla ya uamuzi huo, upande wa utetezi kupitia wakili wake Kaijage Rwezaura aliomba mteja wake apunguziwe adhabu kwa kuwa ni kosa la kwanza na amekwisha kaa gerezani kwa miaka 4 sasa, huku upande wa jamhuri ukitaka apewe adhabu inayostahili kwa uzembe aliyouonyesha. Daudi Mwangosi aliuawa Septemba 2 wakati akitekeleza majukumu yake katika kijiji cha Nyololo wilayani Mufindi mkoani Iringa.
Namna sasa tuelekee huko.